Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanamiliki wanawake warembo, yani wanawake wazuri. Ikumbukwe duniani hakuna mtu mbaya, kila mtu ni mzuri, lakini kila mtu ana mvuto wa aina yake. Ndiyo maana tunashuhudia baadhi ya kapo duniani zikitamba kutokana na mapenzi ambayo watu wanapeana kutokana na ushawishi, uzuri. Na kwa upande mwingine, siku ya leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi tutakwenda kuwatazama wachezaji 10 wa kigeni na wazao ambao wanamiliki wachezaji wazuri kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Klabu ya soka ya Simba ina zaidi ya wachezaji 28, lakini katika wachezaji hao kuna baadhi ya wachezaji ambao wanapenda show off, yani kuonyesha wachezaji wake zao kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuitazama orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuwa expose ama kuwaweka katika mitandao ya kijamii wake zao, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wana maisha ya private. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuitazama orodha ya wachezaji ambao wanamiliki wanawake wazuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, nenda eneo la kulike ka like video, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaipenda klabu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi na unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Tukienda kuanzia katika orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanamiliki wanawake wazuri, basi nambari 10 inafunguliwa na mchezaji ambaye anacheza upande wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, na team captain msaidizi namba 2 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mohamed Hussein Tshabalala anamiliki mlimbwende mzuri kabisa kama inavyoonekana katika video yetu. Mrembo huyu amefanikiwa kufunga ndoa na mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala katika mwaka wa 2011 na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na kwa upande mtoto huyu anaitwa Malaika. Lakini kwa upande wa mke wa Mohamed Hussein Tshabalala, ukimtaka kumpata kurasa za mitandao ya kijamii, basi anatumia jina la New Brazilian. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mohamed Hussein Tshabalala anamiliki mrembo mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kike. Lakini ukiacha Mohamed Hussein Tshabalala kukamata nafasi ya 10, nafasi ya 9 inakamatwa na Kennedy Juma, center beki kitasa kutokea katika nchi ya Tanzania. Kennedy Juma kutokea Mwanza, mchezaji huyu tunaona anamiliki mwanamke mzuri kweli kweli, na amefanikiwa kufunga ndoa na mke wake mwaka huu 2022 na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Kennedy Juma Sengere Boy ama Sengerema Boy, basi kwa upande mwingine anakamata nafasi ya 9 kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kumiliki mwanamke mzuri. Ukiacha na Kennedy Juma kukamata nafasi ya 9, nafasi ya 8 inakamatwa na center beki kitasa aswa kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi anakamata nafasi ya 8 kwa kumiliki mwanamke mzuri kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni mwaka huu wa mwaka 2022 katika dirisha kubwa la usajili. Wakati alivyosajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, aliweza kuomba ruhusa kwa ajili ya kurudi nchini kwao Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa na mwanamama mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Mohamed Ouattara kutokana na kuwa mwanamke mrembo kama hivi anakamata nafasi ya 8 kwa kumiliki msichana vizuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana beki kitasa Mohamed Ouattara kukamata nafasi ya 8, nafasi ya 7 inakamatwa na mzawa kabisa Mzamiru Yassin Selemba. Mzamiru Yassin Selemba ifahamike amefanikiwa kumuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke huyu mrembo wa Mzamiru Yasin amefanikiwa kumzalia watoto wawili, na katika watoto wawili mmoja ni wa kike mwingine ni wa kiume. Mzamiru Yassin Selemba anamiliki mwanamama mrembo kabisa na anakamata nafasi ya 7 kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kumiliki mwanamke mrembo.
Lakini licha ya Mzamiru Yassin kukamata nafasi ya saba, nafasi ya sita inakamatwa na fullback upande wa kulia, yani namba 2 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe anamiliki mwanamke mrembo kabisa kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke huyu wa Shomari Salum Kapombe wamefanikiwa kufunga ndoa na kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na kama mwenyewe Shomari Kapombe aliweza kukiri na kusema kwamba amezama penzini na mwanamke huyu ambaye kwa upande mwingine anafahamika kwa jina la Mama Esther. Mama Esther pamoja na Shomari Kapombe wamefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Esther, na anakamata nafasi ya sita kwa kuwa na mwanamke mrembo Shomari Kapombe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini nafasi ya tano katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mchezaji ambaye anamiliki mwanamke mrembo kabisa, nafasi ya tano inakamatwa na Clatous Chota Chama, the Triple C, Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka kwa sasa yupo katika penzi zito na mwanamama huyo anaofahamika kwa jina la Messi ama mrembo mzuri kutokea katika nchi ya Zambia. Ikumbukwe Chama alishawahi kuwa na mke na mke wake Mwenyezi Mungu akaweza kumpenda, yani kwa maana kwamba aliweza kufariki, na mara baada ya kufariki Chama ameweza kuingia katika penzi zito na mwanamama Messi, na kwa upande mwingine mpaka sasa hawajafanikiwa kupata mtoto. Lakini Chama ikumbukwe ana watoto watatu ambao aliwapata na mke wake ambaye aliweza kutangulia mbele zake, na watoto watatu, mmoja ni wa kiume, wawili ni wa kike. Lakini kwa sasa Chama yupo katika penzi zito na Messi. Lakini ukiachana Chama kukamata nafasi ya tano, nafasi ya nne inakwenda kwa golikipa namba 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na timu ya taifa ya Tanzania, Aishi Manula. Aishi Manula anakamata nafasi ya nne kwa kumiliki mrembo mzuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mrembo huyu ukitaka kumpata Instagram anatumia jina la Isha Thabit. Isha Thabit pamoja na Manula wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na katika mwaka huu mtoto huyu ameweza kutimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa upande mwingine Aishi Manula na mke wake Isha Thabit ni mrembo kweli kweli, inamfanya Aishi Manula kukamata nafasi ya nne kwa kuwa na mwanamke mzuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nafasi ya tatu ama top 3 inafunguliwa na Gadiel Michael Mbaga. Gadiel Michael Mbaga ifahamike ni mchezaji haswa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akicheza upande wa kushoto, ni raia wa Tanzania. Gadiel Michael Mbaga amefanikiwa kumwoa Sha Gadieli kupitia ukurasa wake wa Instagram, atumia jina hilo, na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Gadiel Michael Mbaga pamoja na mke wake wanafanya kuwa katika orodha ya wachezaji 10 ambao wana wanawake wazuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sha ni mzuri kweli kweli, Sha ni mrembo kweli kweli, na inamfanya Gadiel Michael kukamata nafasi ya tatu kwa mchezaji wa Simba mwenye mwanamke mzuri. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa Dejan Djokovic. Tukisema Dejan Djokovic ni raia kutokea katika nchi ya Serbia, na watu wengi wameweza kumpa jina la mzungu, wanakuambia wenyewe mlete mzungu. Mzungu huyu Dejan Djokovic ifahamike yupo katika penzi zito na mwanamke anaofahamika kwa jina la Nevana Djokovic. Nevana Djokovic ni mke halali wa Dejan Djokovic, mchezaji na mshambuliaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na kwa upande mwingine mke huyu wa Dejan Djokovic kwa sasa yupo katika nchi ya Serbia, na Dejan anafanya taratibu za kuweza kumleta katika nchi ya Tanzania kwa sababu bado ana mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Licha ya Dejan kukamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye anamiliki mwanamke mrembo na mzuri kweli kweli inakamatwa na Wonder Kid The Flame kutokea Malawi, Peter Banda. Peter Banda The Wonder Kid yupo katika penzi zito na mwanadada mrembo kweli kweli kutoka katika nchi ya Malawi anaofahamika kwa jina la Pret. Pret ni mrembo kweli kweli na ameweza kumfanya Peter Banda kushawishika kuingia katika penzi zito. Kwa hiyo Peter Banda ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye anamiliki mwanamke mrembo kweli kweli. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba ambao wanawake wao wameweza kuwaweka public na watu kuwafahamu. Kwa hiyo hawa ndio warembo 10 kwa wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba. Nenda eneo la comment katika warembo hawa, je, ni mchezaji gani ambaye mke wake ni mrembo kweli kweli? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.